Za mwanandani. Lakini somo letu la leo linasema toka pangoni, katika kitabu kile cha Wafalme, Wafalme sura ya 19. Nataka tufungue Biblia yako na twende pamoja, twende pamoja katika Wafalme sura ile ya 19, na tutabaki pale, alafu tutasoma pamoja, tutakwenda hatua kwa hatua, na baada ya kwenda hatua kwa hatua, tutakapofika kwenye lile fungu la 11 tutasimama wote, alafu ndipo tutasoma lile fungu letu kuu na tutasikia Bwana ana nini nasi katika mkakati wa kutoka pangoni. Unajua mambo yote hayo nilikuwa ninawaeleza ili wale wanaoenda yaliyomo wawe wameenda yaliyomo, wawe wameshafika Wafalme. Na Biblia hii sio mtihani. Kwa hiyo usiisomee ndani ya kanga, iweke wazi, isomwe na hata yule ambaye hana Biblia. Kama uko pale sema amina. Kuna mtu hajafika na ndio maana amina yake ina mashaka. Kama uko pale sema amina. Neno la Bwana linasema, basi Ahabu akamwambia nani? Yezebeli. Jamani, twende pamoja na tunahubiri pamoja, ninyi na sisi na wale walioko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakaa na tabasamu, acha kukaa na sura ya pango, kwa sababu umeshatoka tayari. Haleluya. Abraham, basi Ahabu akamwambia nani? Habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyokuwa manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu na wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho wakati kama huu, kama roho ya mmoja wa hao. Na alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa kwa siku mia ngapi jamani? Kwa mwendo wa siku ngapi? Siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake yafe, akasema yatosha sasa, roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akanyosha, akalala, akajinyosha chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Tazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha namna gani tena? Sasa mbona wewe ujibu au umejinyosha tena? Twende pamoja. Akajinyosha namna gani tena? Malaika wa Bwana akamwendea mara ya ngapi sasa? Mara ya pili, akamgusa, akamgusa. Akamwendea mara ya pili akamgusa, akasema, inuke ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku ngapi jamani? 40, mchana na usiku, hata akafika mlima, akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango. Jamani, kunako nini? Pango. Akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta waniondoe. Fungu la 11, tusimame. Oh, kuna Biblia ya kusimama. Akasema, toka usimame mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita upande mwingi na nguvu ukaipasua milima, ukavunja vunja miamba na mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwapo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika ule moto. Na baada ya ule moto sauti ndogo ya utulivu. Tusome wote fungu la 13. Tusome wote 1, 2, 3. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Baba wa mbinguni, wengi wetu leo tuko kama Eliya. Bwana, ujumbe huu unaweza usiwe ujumbe wa kile mtu, lakini nina hakika ujumbe huu ni wa mtu fulani. Ujumbe huu unaweza hata usiwe wa mtu aliyeko hapa Segerea. Ujumbe huu unaweza uwe kwa mtu aliyeko mbali na anayesikiliza sauti hii kutokea pangoni. Bwana, nena nasi kwa kuwa watumishi wako tunasikia. Hofu imetupeleka pangoni, tupatie ujasiri tena wa kuanza upya katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Eliya ndiyo tu ametoka katika mlima wa Karmeli. Nataka ufuatane nami. Ametoka katika kilima cha mambo makubwa ya kiroho. Ngoja sikiliza rafiki. Ziko nyakati za maisha ya kiroho utakapokuwa kilimani, utakapokuwa kileleni, utakapokuwa kwenye piki, uko juu, mnara wako unasoma mambo ya kiroho. Huyu swahiba anaitwa Eliya, mwanaume huyu yuko juu, amefanya mambo makubwa, amefanya mambo ya ajabu, amefanya mambo ya ushindi. La ajabu, Ahabu anarudi nyumbani kwake baada ya ushindi mkubwa wa Karmel, baada ya manabii wa awali wa Baali kuuawa. Ahabu anatoa ripoti kwa Yezebeli, anamwambia laiti ungelikuwa Karmeli leo, tumegaragazwa, tumepigwa, mtu mmoja anayeitwa Eliya ametusambaratisha. Ngoja nikwambie rafiki, mbele za Bwana mtu mmoja akiwa na Bwana ni jeshi kubwa, kwa sababu yeye Bwana haokoi kwa wingi wala haokoi kwa wachache. Yeye mwenyewe anaitwa Bwana wa majeshi, anaitwa mfalme wa majeshi. Hahitaji msaidizi, hahitaji kusaidiwa, yeye anatosha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akiwa na Bwana ni ushindi. Acha kuogopa, acha kukaa kwenye mapango ya hofu. Eliya alikuwa peke yake, peke yake dhidi ya manabii wa Baali 500, bali yeye alishinda. Ni kitu gani kinakutisha? Eliya, Biblia inatuambia alikuwa mtu mmoja mwenye tabia sawa na sisi, lakini kwa neno lake mvua ilinyesha miaka 3.5. Kama Eliya alikuwa anakula wali kama unavyokula wali, alikuwa anakula pilau kama unavyokula pilau, alikuwa anakunja ugali kama unavyokunja ugali, hata wewe unaweza. Jamani, Bwana asifiwe. Kama Eliya alitenda, alitenda kwa nguvu za Bwana. Ninazungumza nguvu za Bwana hapa jamaa. Hapa sizungumzi nguvu ya pesa, ninazungumza nguvu za Bwana. Hapa sizungumzi habari ya nguvu ya elimu. Wenye elimu wametukimbia juzi na korona.
Watu wamejificha. Watu wamejificha kwenye mapango. Juzi dunia yote imekosa chanjo, mdudu asiyeonekana. Wanasayansi wasomi, watu wote wamejifungia ndani. Ndipo nikagundua kumbe hata mabomu ya wanajeshi hayana kazi. Usifanye mchezo wewe. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ninazungumzia nguvu za Bwana, sizungumzii nguvu za elimu, sizungumzii nguvu ya uchumi. Amerika walifunga na manguvu yao yote, walifunga wote, wako ndani. Kila saa rais anatoka anazungumza, nguvu ya uchumi iko wapi? Mataifa makubwa yamenyong'onyea mbele ya kirusi kisichoonekana. Afrika, Afrika, Afrika tunang'ara pamoja na Bwana. Ninazungumza nguvu za Bwana. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ninazungumza mamlaka ya Bwana. Mamlaka ya Bwana hayajali elimu, nguvu zake hazijali fedha, nguvu zake hazijali uchumi. Nataka kukwambia katika udhaifu wako wote ule wa chini, Bwana akiwepo ndani, wewe ni zaidi ya jeshi. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza hela, hela sio nguvu. Watu wenye hela wamejifungia ndani, wakakaa ndani. Wamesoma vitabu havisomeki. Ndipo nikagundua kumbe nyumba nazo zinachosha. Wenye mamlaka wote wakajifungia. Ni hapa kwetu tu rais akasema hafungiwi mtu hapa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Si mnaona hata leo tuko hapa. Hey, mtu mmoja ameniambia bwana, huku kwetu makanisa hayajafunguliwa. Baba, sisi tunasonga mbele na Bwana. Bwana asifiwe. Nazungumza mamlaka. Mtu mmoja dhidi ya watu wengi na mfalme wao, lakini akiwa na Bwana, Bwana anatenda mambo ya ajabu. Rafiki zangu wa Segerea, mmeandaa tukio hili kubwa. Nataka kuambia Bwana yuko pamoja na ninyi. Sasa Eliya ameshuka kutoka kwenye ushindi mkubwa ule, ameona Mungu anavyotenda kazi. Ahabu anamueleza mkewe kwamba kuna mtu anaitwa Eliya. Sasa mama akapiga mkwara. Unajua Yezebeli alikuwa si kitu, na hata wewe unajua kabisa asingemtenda chochote Eliya. Unajua si, ngoja niwaambie kitu, utashangaa unachoogopa sio kitu. Yaani utashangaa unachokiogopa sio kitu. Mwanamke amesema tena jikoni. Utajua wanawake wakiwezeshwa. Ndio utaelewa wanawake wakiwezeshwa wanafanya nini. Wala kwa mama amezungumza jikoni, anasema eti wasema nani? Anasema Eliya Bwana ametutimua Karmeli, anasema ole wake. Kesho ikifika mfanya sawa sawa nao manabii. Aise. Ujumbe si ukafika kwa Eliya. Kama ungefika leo, mama angerekodi selfie. Ingekuwa leo mama angeweka voice note kwenye WhatsApp, alafu itambae kwenye magrupu mpaka ifike kwenye WhatsApp ya Eliya. Amwambie huyo kidudu mtu anaitwa Eliya atanitambua kesho. Mzee karibu atupe chini. Mbio. Kata mbuga. Unajua mimi namshangaa Eliya, anakimbia nini? Huo ni mkwara tu wa mende kusukuma kabati, ila hawezi kuangusha kabati. Utashangaa unachoogopa sio kitu. Unaweza ukatishwa ukaogopa, kumbe kuna ushindi mkubwa ndani yako. Na utashangaa unachokiogopa hata wewe mwenyewe, hata chenyewe kinakuogopa. Ndio cha ajabu hicho. Yaani unaogopa jambo ambalo wewe mwenyewe nalo lenyewe linafanya nini? Linakuogopa. Alafu unajaa hofu, unajaa hofu, unajaa na Bwana wabariki. Usifanye nini jamani? Usiogope. Sasa Eliya akaogopa, tena ni mtumishi wa Mungu. Unajua ni jambo moja Kuwa mtumishi wa Mungu alafu ni jambo jingine tena kuogopa. Pastor Mapima ana visa vingi hapa. Ana visa vingi hapa vya mambo ya kazi. Hizi kazi zetu za injili. Mara nyingine unasema ni hivi itakuwaje? Lakini unasema ngoja tuende tu kwa imani. Sasa huyu jamaa akakimbia, akakimbia, hofu ikamuingia, akamenya mbuga. Na anajikuta sasa amefika mahali anasema Bwana afadhali nife. Ngoja niwaambie kitu. Hofu, pamoja na kwamba mnaambiwa hofu inashusha nginga za mwili, yaani hofu yenyewe inakupelekea mpaka unakubali kufa. Yaani unakiita kifo. Unatishwa mpaka unaandika application kifo uko wapi? Unatishwa mpaka unatafuta namba ya kifo, unaambia jamani niko tayari. Huyu jamaa ametishwa, na ukumbuke ni mtumishi wa Bwana. Sasa sikiliza, kama Eliya mtumishi wa Bwana ametishwa kwa kiwango hiki, Jonas Singo, mimi sio kwenye pango, kama uko uvungu wa pango, kama mtumishi wa Mungu alitishwa hivi hivi, wewe utatishwa kiasi gani? Jamaa akatishwa, akalala chini ya mti, akasema Bwana mimi niko tayari kufa. Malaika wa Bwana akamwambia inuka ule, bado mwendo wako ni mrefu. Na mimi nakwambia hivi rafiki yangu, katika mkutano wa usiogope, inuka ule, bado maisha yanakusubiri. Usianze kuanza tena kuanza kusema ya kwamba jamani, sasa ninataka kuita wanangu, jamani ninataka kuachia mambo, nataka kuacha mambo. Gani unaacha wewe? Kula gombo la usiogope katika majuma haya, kwa sababu bado safari ingalipo. Jamani, Bwana asifiwe. Amka ule. Ujumbe wa leo ni kuamsha watu waliokata tamaa kwamba ni saa ya kula chakula, na baada ya kula chakula cha kiroho bado tuna safari ya kusonga mbele, kwa sababu mfalme anarudi tena. Sasa nabii amekaa pale, malaika wa Bwana anamwambia amka ule, bado una safari ndefu. Akaamka. Alipoamka kumbe bado hajapata akili. Sasa akaenda akaingia kwenye pango zaidi, na alipoingia humo ndani, na ndio hata hatoki. Yaani ukisikia lockdown, nyinyi mnazungumza lockdown, ilianza zamani. Ulizeni Elia. Yeye ndiye anajua lockdown ikoje. Nyinyi mnazungumza habari ya leo eti lockdown, stay home, mnajidajidia, mnaongea Kiingereza hapo, stay home, lockdown, stay home. Muulizeni mtaalamu. Yeye sio tu stay home, stay in the cave. Kaa ndani ya. Unazungumza habari ya lockdown. Hakuna mwanaume alijua lockdown kama Elia. Yeye aliji lockdown nga ndani huko kwenye pango. Mungu anaongea huku nje, yuko ndani ya pango. Yako mambo hapa nataka tuende kwa haraka. Na tukiyamaliza hayo tutakuwa tumemaliza hubiri letu. Usihofu, mahubiri yanayorushwa sio marefu. Kwa sababu hata hivyo simu hazikai chaji muda mrefu. Kwa hiyo msihofu. Tunaenda taratibu hakika. Haleluya. Na unakaa una relax huko mbele za Bwana. Swala kwamba unachukuliwa na kamera lisikutishe, relax. Ukitaka kusema amina, sema amina kwa raha zako. Haleluya. Ukitaka kutabasamu, tabasamu kwa raha zako. Ni kama tu uko ndani ya pango, endelea. Hatutakulaumu. Sababu kama mtu ameamua kujiweka lockdown, utafanyaje? Sasa kuna mambo makubwa hapa kama matatu hivi. Kwa nini watu wanafikia kiwango hiki cha Elia? Jambo la kwanza, watu wanafikia kiwango cha Elia kwa sababu ya kuondoa macho yao kwa Bwana. Ukiondoa macho yako kwa Bwana utatishwa.
Eliya angalibaki na moto wa Karmeli, asingetishika. Eliya alitoka na stori za Karmeli, ila hakutoka na moto wa Karmeli. Unaweza ukatoka na ushuhuda ulioponywa mwaka juzi, lakini sio imani iliyokuponya mwaka juzi ukatoka nayo. Unaweza kusema Bwana alinitetea, ilikuwa kidogo nigongwe. Unajua watu wanaotoa ushuhuda, ilikuwa almanusura punje kidogo. Ila sasa usikie korona itakavyomtisha. Mchungaji, niweke mikono. Sikiliza, moto wako wa mwaka jana uendelee kuwaka zaidi mwaka huu. Imani yako ya mwaka jana iendelee kuwaka zaidi mwaka huu. Eliya ametoka Karmeli mkavu. Angetoka na moto ule ule, mwanamke yule asingemtisha. Acha kuzungumza story, ishi maisha halisi ya imani. Acha kuzungumza habari ya ushuhuda wa kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Acha kuzungumza habari ya ushuhuda wa mwaka jana. Acha kuzungumza ushuhuda wa jana asubuhi. Sema bado imani yangu inaishi. Ukitoka tu na ushuhuda, utatishwa hata na sisimizi, utatishika hata na bundi. Afrika tunaamini uchawi sana. Yaani hakuna kitu kinachoenda Afrika hivi hivi. Yaani itokee kunguru aje atue hapa, alafu kwenye hapa alafu ananitazama. Utashangaa kanisa litakavyokemea. Sasa unakemea kunguru watu wa kitu gani? Kwa nini utishwe? Hata kutoka na story, hata kutoka tu na toka na imani. Kwa sababu Paulo anasema tunakuwa kutoka utukufu hadi nini? Utukufu. Kutoka imani moja hadi imani ya nyingine. Kutoka level moja ya imani hadi imani nyingine. Ninamwomba Bwana mwaka wa 2020, badala ya korona kurudisha imani yetu chini, imani yetu ipande viwango. Ukiwacha moto utakimbia. Sababu ya pili, kwa nini watu wanafikia kiwango hiki cha kukimbia kama Eliya? Eliya anakimbia kwa sababu anasikia maneno ya kukatisha tamaa. Hivi habari gani? Habari gani Eliya asingalisikia, asingalifungua WhatsApp ya Yezebeli? Naye anaona pale, wataalamu wa mitandao wanajua, na anaona pale Yezebeli amejipiga picha pia. Angekuwa mama wa leo ama mdada wa hata mnaelewa ambavyo angekuwa amejipigilia. Hiyo picha yake inaonekana pale, uwanja wake unavyong'aa, ungeujua wewe kwamba hiyo ni Yezebeli. Kwa nini afungue hiyo? Na anajua hakuna ujumbe mwema. Sikiliza, ukiona ya kwamba huyu anitakii mema, achana naye. Unajua kuna watu kazi yao kuwakatisha wengine tamaa. Ninavyokuona mwaka huu kwa kweli kama utakatiza. Korona ikikuacha sijui. Kuna watu kazi yao ni kutamkia wengine mabaya. Kazi yao ni kupanda mbegu za hofu. Alifungua sikio kwa Yezebeli. Sikiliza, funga masikio kwa ujumbe wa shetani, fungua masikio kwa ujumbe wa nuru. Na ngoja niwaambie kitu. Kwa kawaida wanadamu kisaikolojia tunapenda kusikiliza habari mbaya. Ndio maana hata yani habari mbaya ndio habari.
Ndio habari. Habari mbaya zinaenea kwa kasi kuliko habari njema. Sisi wote hapa tunasoma magazeti. Mumeona wale watu wanaochafuliwa na magazeti, ameandikiwa bango kubwa front page, Jonas Singo atumbuliwa asubuhi na mapema. Alafu kumbe sijatumbuliwa. Jonas Singo mwenyewe hata sio. Sasa unanitumbuaje sasa? Alafu kumbe habari ni mbaya au sio yenyewe. Magazeti yatanunuliwa, yatanunuliwa, alafu baadaye habari iwe haikuwa yenyewe. Wataiandika kwenye peji ya 9 kwa maneno madogo kukanusha kutumbuliwa kwa Jonas Singo. Kwa sababu habari mbaya ndiyo inayobeba, inayouza. Sikiliza rafiki, acha kusikiliza habari mbaya. Kuwa msikilizaji wa habari njema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie kitu. Yesu anarudi haraka. Na kuja kwake ni habari njema. Lakini ni mara ngapi tunawatisha watu na dalili za kuja kwa Yesu bila kuwaeleza kinachokuja? Utasikia mtu anavyoeleza matetemeko ya vita, vita tauni mahali mahali, alafu anakuachia hapo. Yaani anakutisha hivyo, alafu anakuacha kwenye suspense. Unalala roho yako iko juu juu. Sisi hapa ni wahubiri hapa na hawa rafiki zangu. Pastor Mapima, unahubiriki mapigo ya siku za mwisho. Yale mapigo ya mwisho yale. Unajua hata mimi nasikilizaga mawaidha kidogo kutoka kwa rafiki zetu Waislamu. Wakikuelezea moto wa Jahannam. Mmoja bwana akaniambia, sema cheche moja ya Jahannam ni sawa na gorofa moja pale mjini Posta. Hiyo ni cheche ya nini? Alafu ukiwa mbea sana basi ulimi wako unavutwa walau yapata mita 1 hivi. Anasema ulimi huu ni mrefu sana. Alafu unacharangwa charangwa, alafu unapakwa chumvi na pilipili. Maumivu yake utayasikia. Sasa mwinjilisti wangu mmoja naye akawa anaeleza mapigo ya siku za mwisho. Anaeleza jipu, majipu. Alafu anakuambia umeshawahi kupata jipu puani? Si unahisi hayo maumivu yake? Alafu anakuachia hapo. Alafu anakuambia jipu unapolipata kuna mawe yanashuka talanta ngapi? Talanta 50 zile karibu kilo. Anakuambia unajua kilo 50. Kilo 50 ni mifuko ya sementi miwili. Huku una jipu, huku unashushiwa mawe. Mvua ya nini? Ya mawe. Alafu akifika hapo anasema ninawatakia baraka za Bwana, tusimame tuombe. Hivi kweli utatoka na tumaini ama utatoka na hofu? Usiwaache watu wakiwa wananing'inia. Mwisho wa yote tuna mfalme anayekuja. Mwisho wa yote Baba anakuja kwa nyumbani. Mwisho wa haya yote mfalme anarudi mahali ambapo tutaishi hakuna kufa, mahali ambapo hatutaugua, mahali ambapo hatutazikana. Mwisho wa safari yetu tunaingia nyumbani kwa Baba. Acha kusikiliza maneno ya kukatisha tamaa. Ndio tunaugua, ndio tunapewa tahadhari, ndio tunatishika, ndio tunatembea katika uvuli wa bonde la mauti. Daudi akasema nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti sitaogopa kitu gani? Mabaya. Usimwachie mtu mahali kwenye hofu na kumwambia unajua Italia wamekufa hawa, wamekufa hawa. Hausemi waliopona, husemi walionusurika, husemi ambavyo namna kufukiza kunavyosaidia, hausemi namna tangawizi zinazosaidia watu. Wewe unazungumza vifo, unazungumza taabu. Shindwa kwa jina la Yesu. Zungumza habari ya kuja kwa Yesu.
Usifanye nini? Eliya alisikiliza hofu, ndio maana akajificha pangoni. Uliza watu walioishi kipindi cha vita, amini. Wako hapa, wako wahenga hapa, waliambiwa wachimbe mahandaki hata kule ambako vita haipigani. Huko kwetu Same huko watu walichimba mahandaki, niliona mashimo, nauliza ya nini haya? Asema vita. Sasa mnakimbia vita ya nini jamani? Anasema bwana, mtu mmoja akanipa story bwana, ilikuwa sijui inapita tu helikopta gani, watu wakakimbia wakaenda wakajificha kwenye mashimo. Alafu unajua hofu ilivyo ya ajabu, haina baba mwenye nyumba wala haina mama mwenye nyumba wala haina watoto wala haina mpangaji, wote mbio. Acha kufungulia masikio yako kusikiliza hofu, utakimbia pangoni. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sina maana tahadhari isichukuliwe, la, lakini hofu isitawale maisha yako. Jambo la tatu, kwa nini Eliya anakimbia? Nimewaambia jambo la kwanza alifanya nini? Jambo la kwanza alifanya nini? Alimwacha Bwana, aliacha imani ile ya Karmeli. Jambo la pili, alisikiliza ujumbe wa hofu. Jambo la tatu, alikubali. Wanasema hivi, hakuna kitu kitakuathiri kama hujakubali. Yaani ukikubali wokovu utaokoka. Ukikubali kupotea utapotea. Nenda kupendekezea leo, kubali kuokolewa. Eliya alikubali. Kwani angekataa aseme siendi, si asingeenda? Alikubali, aliconsent. Wazungu wanasema nobody can hurt you unless you have accepted. Hakuna atakaye kudhuru isipokuwa umekubali. Ukikubali utadhurika. Ukisema hapana, hapana. Lazima ujifunze kusema hapana. Acha kukubali. Daudi akaandika akasema, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Bwana. Nikwambie kitu, hata mtu akikunongoneza akwambia leo naona biashara yako mwaka huu itayumba sana, kama unamheshimu sana usimjibu, ila moyoni mwambie utaona. Ashinde mtu hapa. Ila kama humheshimu au kama mko rika, mwambie sikiliza brother, ishi hapo hapo, hayumbi mtu hapa. Haleluya. Mwambie hayumbi mtu. Kwa nini? Ngoja mwambie hivi. Wakati wa Israeli wako pale Misri, wakati Misri inapigwa na mapigo, mlisikia Goshen mtu akipigwa pigo? Walilindwa kwa sababu Mungu hafanyi kazi kama wanadamu wanavyofanya. Segerea mngekubali kwamba hamwezi kufanya mikutano, mzee msingefanya, ila mlikataa. Kuna vitu lazima mkatae kusema hicho hapana, hatukubaliani nacho. Utakubalije bwana wewe? Unakubalije hivi hivi? Kataa bwana. Allah. We dada unakubalije? We mama unakubalije kupigwa? Sina maana ya kwamba umpige mme wako. Ah bwana tafadhali siko huko. Ila kataa kupigwa. Bwana asifiwe. Kataa kushindwa. Kuna watu walimu wanawaambia wewe hautafaulu. Kwani alikwambia kufaulu kuko kwa mwalimu? Ni walimu wangapi leo wanapewa lifti na wanafunzi wao waliofeli? Hawawezi kusema hayo. Ni kwa sababu mwanafunzi alikataa mambo ya mwalimu. Wewe unakubalije kwamba lazima mimi wewe wakushindwa? Kataa. Sema Mungu ameniandalia njia yangu. Na uzuri ni kwamba Bwana ana mibaraka yake haifanani. Yaani nampenda Mungu. Wewe ukifanikiwa huku ukisoma mpaka unakuwa profesa, na unaenda huko mpaka unaongea Kiingereza kilipofika mwisho, Kuna mtu hapa yeye kazi yake anauza mchele. Sasa tuone kama utakula vitabu ama utakula wali. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Wewe umefanikiwa upande wako na yeye amefanikiwa upande. Profesa anahitaji mkulima, mkulima anahitaji muuza mchele. Inategemea tu wewe unayaelezaje mafanikio. Unakubalije? Kufanikiwa sio kusoma. Mwingine akifanikiwa kusoma, mwingine anafanikiwa biashara, mwingine akifanikiwa biashara, mwingine anafanikiwa kushona viatu. Ndio utatambua utakapokuwa Kariakoo pale na kale kasendo kako unakojidai umekanunua ghali kamekatika, ndipo utamtafuta mtaalamu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Umepaa na ndege lakini sasa hivi unadunda mguu. Tutakutana. Nani alikuambia kwamba definition ya mafanikio ni moja? Definition ya mafanikio iko mahali mbali mbali, wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndio, iko mahali mbali mbali, sio moja. Ndio maana nakwambia usikata, usikubali. Leo hapa vijana wanaangalia mpira. Watu wengi wanaosoma, wanaocheza mpira hawajasoma, hivyo vyuo vya mbali hawajafika, lakini si mnaambiwa mamilioni wanaolipa hawa kina Messi wanalipa. Wewe umesoma mpaka kibao kimeandikwa hakuna kusoma. Sasa yule naye huenda naye aliambiwa hautafaulu, lakini yuko huko, yuko anacheza mpira, dunia yote inamwangalia. Na watu wale hawaongei. Wao kipawa chao ni miguu. Achana na sisi tunabweka hapa. Wenzetu wale hata asipojua kuongea, ili mradi anapiga mpira, ndio mafanikio yake. Usikubali. Sasa ikitokea umeenda pangoni, sikiliza. Elia anakimbia na anafika mpaka kwenye pango. Ziko nyakati katika maisha utajificha pangoni. Ziko nyakati utatamani ukae gizani. Ziko nyakati utatamani ufichwe ndani kabisa, kwa sababu upepo ni mkali, kwa sababu vitisho vimezidi. Ziko nyakati hutakubali, ndio. Ziko nyakati utasikia habari mbaya, ndio. Ziko nyakati hutamwacha Mungu, ndio. Lakini unatamani uingie pangoni ama uko ndani ya pango. Elia yuko pangoni, Bwana anamwandama saa zote, lakini bado anaenda ndani kabisa pangoni. Na Bwana anamwambia, unafanya nini hapa Elia? Wewe sio mtu wa pango. Elia anasema, nimekimbia, nimeogopa, wanatafuta kuniua. Upepo unapita, Bwana hayupo ndani ya ule upepo. Wakati upepo unapita, moto, radi zinapiga, Bwana hayupo. Baadaye inasikika sauti ya upole. Na inanikumbusha Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wakina nani jamani? Utupe kusikia sauti ya upole. Roho Mtakatifu ziamini, utushike mkono tulio Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fua naongoza nyumbani. Wewe ndiye rafiki, wewe ndiye rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tu wagiza tupe kusikia, tupe kusikia sauti ya upole, sauti ya msafiri za nyumbani. Ikiwa umesukumwa hadi ndani ya pango, maisha yamekusukumia pangoni, vitisho vimekusukumia pangoni, magonjwa yamekusukumia pangoni, mume wako amekusukumia pangoni, mke wako amekusukumia pangoni, watoto wako wamekusukumia pangoni, majirani wamekusukumia pangoni, mpangaji mwenzako amekusukumia pangoni, mwenye nyumba amekusukumia pangoni. Rafiki, usibaki pangoni, toka kwenye pango. Unajua kwa nini lazima utoke pangoni? Sikiliza. Zama za Biblia watu walikuwa wanazikwa mapangoni. Kwa hiyo Eliya alikuwa amejizika. Alichokuwa anasubiri ni udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, katika tumaini lisilo na shaka. Ndicho alikuwa amesubiri. Rafiki yangu, huyu jamaa alikuwa amejizika, kwa sababu zama za Biblia watu wanazikwa pangoni. Mapango ndio alikuwa makaburi. Yesu alizikwa pangoni, manabii walizikwa pangoni, Abrahamu alizikwa pangoni, kule Makpela walizikwa mapangoni. Eliya aliamua kujizika. Rafiki, usijizike. Na ndio maana Bwana hamfuati ndani ya pango. Ndio maana Bwana Mungu hana kawaida ya kuwafuata watu pangoni. Muulizeni Lazaro. Waliambiwa ondoeni nini? Jiwe. Na yeye akamwambia njoo. Huko wapi? Njoo nje namna gani? Yesu hakumfuata Lazaro pangoni. Mbingu haina kawaida ya kuwafuata watu kwenye mapango. Bwana anamwambia njoo, toka nje. Swala la kutoka nje pangoni ni lako, sio la mbingu. Mwambie Mungu, nipe nguvu ya kutoka pangoni. Sina hata nguvu ya kuendelea, ujapodharauliwa na ujaposhushwa pia, Bwana na akupe nguvu ya kutoka kwenye pango. Katika mfululizo wa mahubiri haya, usiogope, toka pangoni. Uko katika pango la namna gani? Eliya, Bwana anamwambia toka kwenye pango. Na anapotoka pangoni ndipo Bwana anamwambia unafanya nini hapa Eliya? Mchana wa leo rafiki yangu, uko katika pango la namna gani?
Ni pango la namna gani uko nalo? Tuna watu tuna vitisho vya maisha yajayo, tuna mambo ya vitisho. Mwambie Yesu peke yake. Kuwazia kifo kukutisha, una pango la namna gani? Kuna mtu ananisikiliza, mahubiri haya yanasikilizwa mbali. Kuna mtu anasikiliza hubiri hili, lakini yuko pangoni, yuko katika pango, amekata tamaa, anasubiri tu kufukiwa. Bado saa haijafika. Bwana anakuambia toka pangoni. Mchana wa leo ni wangapi wanasema, mchungaji, tuko na mapango ya namna fulani? Yawezekana hata tuko kwenye kapango kadogo, lakini kapango. Yawezekana uko kwenye pango la kina kirefu, unasema mchungaji, hata namna ya kutoka sijui kama nitatoka. Bwana atakupa nguvu. Haleluya. Bwana atakupa uwezo. Kama kuna pango ambalo uko nalo, simama.